Nimejaribu kufuatilia namna ambavyo viongozi wa Yanga wanaendesha hili sakata la kuahirishwa kwa mchezo wa dabi. Nimegundua kwamba sio viongozi sahihi sana wa kudili na hili sakata. Yaani sio viongozi ambao wana ukomavu wa kudili na matukio tatanishi kama haya ambayo yametokea. Unajua matukio kama haya ukiwa unaongoza timu kubwa kama Yanga ni lazima wakati mwingine uwe na uwezo wa kufanya maamuzi peke yako pasina kusikiliza mashabiki na wanachama wanasema kitu gani, kwa sababu mwisho wa siku timu ina wenye maamuzi ya mwisho ni viongozi ambao wanaongoza timu. Sasa ikitokea kuna wakati viongozi ambao wanaongoza timu wanaendeshwa sana na mashabiki au wanasikiliza sana mashabiki, inaweza ikafika wakati timu ikaanza kuenda tofauti na vile ambavyo misingi ya mpira ya klabu inataka. Na ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Young Africans. Sasa hivi ukiangalia kwa viongozi wote wa Yanga wanavyozungumza, wanazungumza kama vile ambavyo mashabiki wanazungumza. Yaani wote wanazungumza kitu kimoja. Sasa nashindwa kuelewa kwamba nguvu yao kama viongozi iko wapi na nguvu ya mashabiki kama mashabiki iko wapi. Unajua wakati mwingine viongozi ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kurekebisha changamoto zinazotokea ndani ya timu. Ni kweli inawezekana TFF walikosea, inawezekana bodi ya ligi walikosea, inawezekana pia Simba walikosea, lakini kukosea kwa hao watu wote haimaanishi kwamba pia Yanga inapaswa kukosea. Yanga inapaswa kurekebisha makosa ambayo yametokea, na ili kurekebisha makosa yaliyotokea ni kusahau matatizo yote ambayo yametokea na kuamua kucheza mechi kama ambavyo taratibu zinaeleza. Lakini kama ikitokea Yanga kweli wanagoma kucheza mechi ya dabi, maana yake ni kwamba athari itakayotokea ni kubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu wanafikiri. Lakini kitu kingine ni kwamba mpaka sasa hivi viongozi wanaonekana kuwa bize sana na kile ambacho wanakizungumza mashabiki kuliko kutafuta njia nzuri ya kutafuta suluhu baina yao na TFF na bodi ya ligi. Badala yake nao wameendelea kushindilia msumari wa kutengeneza sintofahamu baina yao na TFF na bodi ya ligi. Mashabiki hawataki dabi ichezwe. So unajua mashabiki wamegawanyika eh? Kuna mashabiki ambao hawataki mechi ichezwe kwa sababu ya kuihofia Simba, na kuna mashabiki ambao hawataki mechi ichezwe kwa sababu tu ya jeuri. Sasa hivi vitu vyote viwili haviwezi kuisaidia klabu ya Young Africans. Shabiki ambaye hataki dabi ichezwe kwa sababu anaiogopa Simba, manake hizo ni interest zake mwenyewe. Ni pengine hapendi timu yake ifungwe kwa sababu anahisi pengine anaweza akafungwa. Sasa ikitokea kama anahisi kama atafungwa, manake hatapeleka atatamani timu yake isicheze hiyo mechi. Wakiahirisha mchezo itawasaidia kwa namna moja ama nyingine na kuwafanya kuwa na mazingira mazuri zaidi ya kucheza mechi zilizofuata, kwa sababu wanajua kabisa kwamba ikitokea mechi inachezwa, ina maana athari itakayotokea ni kubwa zaidi. So ili athari isitokee, ina maana inabidi alazimishe pia timu yake igome, mechi isichezwe, kwa sababu anajua mechi isipochezwa hakuna athari yoyote ambayo itatokea, kwa sababu hakuna matokeo ambayo yatatokea ambayo yanamuuma yeye. Lakini kuna shabiki ambaye anatamani mechi ichezwe. Yule ambaye anatamani mechi ichezwe ndio yule sasa ambaye anatamani kuona matokeo yanapatikana ni yawe mazuri kwa upande wao. Sasa ikitokea matokeo ambayo yanapatikana sio mazuri kwa upande wake, maana yake atakuja kujilaumu kwenye sehemu nyingine. Sasa ukitazama kwa hiki ambacho nakizungumza kwa maana ya mashabiki kwamba kuna shabiki ambaye anapenda dabi ichezwe kwa maana ataridhika na matokeo yote ambayo yanapatikana na anaamini kwamba timu yake itashinda. Lakini kuna shabiki mwingine ambaye pengine hataki dabi ichezwe kwa sababu anahofia kwamba Yanga watafungwa. Sasa shabiki huyo sio shabiki ambaye anatengeneza mambo, anatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya klabu, ila huyo anazungumza kitu ambacho kinaweza kutengeneza mazingira magumu zaidi kwa klabu, kwa maana ya kuharibu taswira ya klabu. Sasa ili kuhakikisha kwamba uimara wa timu unapatikana, maanake viongozi ambao wako madarakani wanapaswa kuwa na misimamo yao. Kama ni mechi kuchezwa, mechi ichezwe. Kama ni mechi kuto kuchezwa, isichezwe. Lakini ukiwasikiliza kuna wakati wanazungumza, namna ambavyo wanazungumza nao ni kama wanaungana na mashabiki. Ingawa kwenye swala la kugomea mechi sio swala ambalo uongozi wa Yanga unapaswa kulisimamia, kwa sababu ikitokea Yanga wanagomea mechi, manake athari yake itakuwa ni kubwa zaidi. Sasa ili kujiepusha na hiyo athari, inabidi wakubali mechi ichezwe. Na mimi kwa sababu mechi ikichezwa, hata kama watafungwa au watashinda, lakini yani tayari wamejiondoa kwenye adhabu ya kanuni zingine. Lakini ikitokea anagomea mchezo, manake wanajiingiza kwenye matatizo mengine ya kikanuni ambayo yanaweza kuifanya Yanga ikaathirika zaidi. Of course wanaamini kwamba pengine Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo haiwezi kushushwa daraja, pengine haiwezi kupokwa alama tatu, lakini ukweli ni kwamba maisha yanabadilika. Who knows kama Wallace Karia na timu na watu wake wakaamua kukaza, Yanga atanyang'anywa alama, atashushwa daraja, atapigwa fine. Ni vitu ambavyo vinaweza kutokea. Sasa ili kuondoa hizo sintofahamu, inabidi viongozi ambao wako madarakani wainusuru club, wakae chini, wazungumze na viongozi wao, wazungumze na mashabiki wao na wanachama wao, wasikilize kile ambacho wao wanakihitaji, wazungumze na bodi ya ligi, wazungumze na TFF ili hizo sintofahamu zimalizike, wayapeleke timu uwanjani kwenye tarehe mpya ambayo itapangwa, ili mechi ichezwe, kwa sababu kuendelea kugoma haikutawasaidia kitu chochote. Yaani hakutawasaidia kitu chochote zaidi ya kuongeza matatizo ndani ya timu. So natamani mimi binafsi yangu viongozi wa Yanga wawaze tofauti, wajaribu kuwaza tofauti na vile ambavyo club, mashabiki na wanachama wanawaza, kwa sababu ikitokea watu wanawaza kwenye njia ambayo inafanana wote wa mashabiki na viongozi, italeta sintofahamu kwa watu, kitu ambacho kinaweza kupelekea mazingira ya kuwa magumu zaidi kwenye klabu ya Young Africans. So natamani hawa watu wawili watofauti wajue nini ambacho wanakihitaji, lakini viongozi wanapaswa kuonesha tofauti yao na mashabiki. Lazima wawaze vitu positive kwa ajili ya maslahi ya club, na ni lazima wawaze vitu ambavyo vitaisaidia zaidi klabu kufikia mafanikio, kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Wakiwa wanawaza kama mashabiki wanawaza nao wakagoma kupeleka timu uwanjani, watajikuta wanaingia kwenye wakati mgumu sana.